Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili ya leo tunakwenda kuangalia sasa, tunaona kumaliza somo letu, tunaangalia kiini cha anguko. Yaani ukiona mtu ameanguka ilikuwaje? Haleluya. Wiki iliyopita nilizungumza nikasema kwamba shetani hakuhitaji shetani ili aweze kuanguka. Alijihitaji yeye mwenyewe. Haleluya. Sasa tunakuja kuona leo, tutajua kwa nini shetani alitenda dhambi wakati hakukuwa na shetani wa kufanya tenda dhambi. Wewe unapotenda dhambi unasingizia shetani alinipitia, si ndio? Ni shetani tu wapendwa, mniombee. Sasa leo tutakwenda kuangalia kwamba wakati mwingine sio shetani, na nafasi shetani kukuangusha wewe ni ndogo sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yako mambo ambayo yapo kwenye maisha yetu au tunayo yanatufanya tunaanguka. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kiini cha anguko, haleluya, au cha mtu kujikwaa na kuanguka na kumkosea Mungu na kuingia kwenye majaribu ambayo shetani ameleta kwenye maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tupo tayari sasa? Tupo tayari watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Yesu alipotuokoa pale msalabani na tulipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulizaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulizaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kanuni ya mtu kuitwa Mkristo ni mpaka azaliwe mara ya pili. Kwa hiyo Wakristo wa kweli sio wale wanaokuja kanisani Jumapili, sio wale wanaotoa sadaka, sio wale wanaotoa fungu la kumi, ila ni wale ambao wamezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukisema kwa sababu mimi natoa zaka, kwa sababu mimi nasali, kwa sababu mimi nimebatizwa ni Mkristo, hiyo ni theology ambayo ina justify nafasi ya mtu kuwa kwenye dini, ila sio kuwa kwenye wokovu. Kwa sababu kuna tofauti ya wewe kuwa kwenye dini na kuna tofauti kati ya wewe kuwa kwenye dini na kuwa kwenye wokovu. Kwa hiyo sio wote walio kwenye dini wako kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Tunakubaliana mpaka hapo watu wa Mungu? Kwa hiyo miongoni mwetu kuna watu wapo kwenye dini ya PHM, lakini kuna watu wapo kwenye wokovu. Haleluya. Haleluya. Kwa tunapojifunza somo hili, nataka tukutoe kule kwenye dini ambayo ulikuwa nayo. Ukienda sehemu usipokuta PHM, usali kanisa lolote kwa sababu wokovu uko ndani yako. Ukienda sehemu hapo hakuna mchungaji, uendelee kuwa na wokovu wako kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana nyingine, mtu anayezaliwa mara ya pili sio sawa na yule mtu wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mtu anayezaliwa mara ya pili sio sawa na yule mtu wa mwanzo. Kama atakuwa sawa na mtu wa mwanzo, hakuna haja ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Yaani Yesu kufanya kazi yake ya kufa msalabani, alafu wewe ukabaki kuwa vile vile ulivyokuwa mwanzo, hakuna haja Yesu kufa msalabani. Kwa inathibitisha kwamba Yesu alipokufa msalabani na tukazaliwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu, tulifanyika kuwa watu wapya. Haleluya. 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 Kwa nini alituzaa mara ya pili? Au kwa nini tulizaliwa katika Roho? Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili kuzaliwa katika Roho, si ndio? Nikodemo anazungumza, anashangaa, anasema inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili? Je, aingie kwenye tumbo la mama yake azaliwe tena? Akasema sikiliza, wewe Nikodemo umesoma na ni mwalimu wa dini, ila kwenye hili swala wewe ni mjinga. Ngoja nikupe ufahamu. Mtu anapozaliwa mara ya pili hazaliwi katika mwili, anazaliwa katika roho. Haleluya. Kwa nini sasa umezaliwa katika roho? Umezaliwa katika roho kwa sababu kabla ya wewe kuzaliwa katika roho, mambo yote uliyokuwa unayafanya ulipokuwa katika mwili yalikuwa yanakushinda, na dhambi ikiwemo. Kwa hiyo torati ilivyowekwa ili wakontrol watu wasizini, wasiibe, wasiseme uongo, wasipigane, wasiabudu miungu mingine, torati haikuweza kuwasaidia. Kwa hiyo dini imeshindwa kuwafanya watu wawe washindi dhidi ya maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa watu wa Mungu mpaka hapo? Kwamba dini, dhehebu lako Au imani yako ulionayo kabla hujampokea Kristo haikukufanya wewe usifanye dhambi, na ndio maana unajua kwamba kuna dhambi ulikuwa unafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lengo pekee la kutufanya tuzaliwe mara ya pili ni kutufanya tuwe washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa 4 unasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulimwengu ni tofauti na dunia. Unafahamu hiyo? Dunia, wanajiografia au kwenye Kiingereza kuna maneno mawili. Kuna earth na nini? Na world. Si ndio jamani? Kuna earth na nini? Kwamba earth, ukisema earth maana yake umewatoa binadamu. Umewatoa nini? Unaona milima, miti hivyo unavyoona. Yaani sisi tukiondoka hapa duniani earth inabaki. Ila tunapozungumza kuhusu ulimwengu unatuchukua na sisi unatuweka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kumbe matatizo yanayowafanya watu washindwe hayajasababishwa na earth, yamesababishwa na ulimwengu ambayo kuna watu ndani yake. Tunaelewana watu wa Mungu mpaka hapo? Yaani wewe ukibaki kwenye dunia ukawa peke yako utakuwa salama. Wakija tu watu unapata shida. Haleluya. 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 Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mstari huu tunahakikishiwa kwamba kila aliyezaliwa na Mungu lazima awe mshindi. Kushindwa kwako hakumaanishi kwamba waliozaliwa na Mungu wanashindwa. Ukishindwa umeshindwa wewe. Ila Mungu ameweka kanuni kwamba ninaowazaa mimi Mungu lazima washinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaendelea na hili somo utagundua kwamba kuna kipengele kwenye maisha yako wakati umemwamini Yesu hakikushughulikiwa, na ndio maana kuna vitu vinakusumbua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wokovu unaupokea siku moja, si ndio jamani? Ila kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo sio siku moja. Haleluya. Yaani kwa maana nyingine, kwenye wokovu sio chumba ambacho tunaingia, ni sehemu ambayo tunaenda. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za kila siku kuhakikisha kwamba tunakamilika na kumpendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama upo hapa unaanguka, sikulaumu kwa sababu upo kwenye mchakato. Haleluya. Ila inawezekana kuanguka kwako kunasababishwa na eneo ambalo kimsingi hukuwahi kulishughulikia kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe unavyoanguka haimaanishi kwamba wanaozaliwa na Mungu watakuwa wanaanguka kama wewe. Kimsingi Mungu amewazaa watu wawe washindi ulimwengu na mambo yaliyomo katika nini? Ulimwengu, na shetani akiwemo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Tunaposhindwa sisi sio kosa la Mungu. Wakati mwingine useme Mungu amekuacha, ni wewe umeshindwa kusimama katika nafasi ambayo itakufanya uwe mshindi. Kwa sababu unapozaliwa mara ya pili katika Roho, unafanyiwa badiliko kamili ndani yako. Unajua dhambi haianzii nje. Watu wanafikiri kwamba dhambi inaanzia nje.
Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Inaanzia ndani. Sasa wewe unashughulika na mambo ya nje, unaacha kwenye asili ambapo dhambi inaweza ikaanzia. Na ndio maana kila wakati wewe unaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoponya ndani, maanake unatengeneza mazingira ya mwili wako na nje kuitikia kile kilichofanyika ndani. Haleluya. Mtu kama alikuwa ni mlevi, akawa amepigwa, amevunjika meno, amechoka, amechakaa, akiokoka haimaanishi wakati ule anakuwa smart. Ila sio kwamba hajaokoka, ameokoka. Kwa hiyo ukimwona kwa siku ya kwanza ukasema huyu ni mlevi, lakini sio mlevi wakati huo ameshaokoka. Kwa kinachofanya tuanze kuona mabadiliko mwilini ni kile kilichotokea ndani. Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa watu wa Mungu. Inawezekana concept natumia ngumu sana, lakini nataka nizungumze kitu cha muhimu sana. Kuanzia leo hautashindwa na jaribu lolote, tukijua jinsi ya kuponya hiki kitu ambacho hujawahi kukishughulikia kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wanafikiri ukimwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako imeisha. Ni kweli imeisha, ila kuna eneo ambalo linahitaji wewe ushiriki kikamilifu kuifanya kazi ya Kristo ifanyike ndani mwako. Sio kwamba Yesu hajafanya kazi kikamilifu, yeye amefanya, ila anataka wewe uitikie kile ambacho amekifanya. Usifikiri Yesu, kwa hiyo tunamsaidia Yesu kujiokoa. Hatumsaidii. Yesu ametuokoa 100%, ila sisi tunaitikia wokovu wake. Kwa kuna watu, kuna maeneo kwenye mioyo yao hawajaitikia kile ambacho Yesu amefanya. Na ndio maana Yesu anabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, ila kuna watu wapo ulimwenguni Yesu hajafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kutofanyika kuwa Bwana haimaanishi Yesu sio Bwana. Ni tatizo lao binafsi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipozaliwa katika Roho, tulizaliwa ili kuhakikishiwa tumepata ushindi. Tumepata. Mungu alivyokuumba, alikuumba ukiwa na mwili, nafsi na roho. Haleluya. Anguko lilipotokea katika bustani ya Edeni, mwili ulitake over maisha yako. Mwili ulikuwa na nguvu kuliko roho. Kwa hiyo zikaanza kuwekwa sheria na kanuni ili kuudhibiti huu mwili, lakini kwa sababu chanzo cha tatizo hakikutokea mwilini, kilitokea rohoni, mwili ulishindwa. Ndio maana Mungu akasema tufanyeje sasa kama nimeweka amri 10 na watu bado wanaendelea kuzifanya? Yaani amri zipo kichwani, lakini bado mtu ni mwongo. Mtu kapokea na kipaimara na kitubio anafanya, bado ni mzinzi. Tunajiuliza shida ni nini? Haleluya. Kumbe watu wanatibu tatizo ambalo kimsingi liko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ameanguka, hakuanguka kwa sababu watu walimshawishi, ila ni kwa sababu ulipotokea ushawishi ndani kwake kulikuwa tayari kuna tatizo. Si unaelewa mtu wa Mungu? Mtu anapoanguka haanguki kwenye jaribu au kwenye dhambi kwa sababu ameshawishiwa, ila ni kwa sababu ndani yake kuna tatizo. Kwa maana nyingine, unapoanguka ndo tunaanza kusema kumbe ulikuwa unaumwa, ila ulikuwa unaumwa tangu zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yaani sisi ndo tunaona aha, kumbe huyu mtu alikuwa na shida fulani. Kwa hiyo ili wakati mwingine tuweze kujitenga na watu wabaya, sio tuwafukuze, ila tutibu tatizo lililo ndani mwetu, wataondoka wenyewe tu. Wakati mwingine tukishatibu, maanake tunajibadilisha, tunakuwa tofauti na wao. Ndio maana mhubiri mmoja akasema hivi, mimi nisipokuwa rafiki yako haimaanishi wewe ni mbaya, ila ni kwa sababu hatuendani. Kwa hiyo tusichukiane. Mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki, sio kwa sababu una matatizo, ila ni kwa sababu hatuendani. Kwa tukitibu tatizo lililoko ndani, tunajitofautisha na watu wengine, tunakuwa hatuendani. Hawezi kutusogelea. Tunakuwa sawa na watu waliokuwa wanajenga mnara kumfuata Mungu. Mungu akasema hawa, ili uweze kuwavuruga lazima uwatofautishe.
Kwa hiyo akawaletea lugha moja, anasema lete tofali, huyu analeta maji. Kwa wakashindwa kuendelea kwa sababu walikuwa tofauti. Na ndio maana nazungumza kwenye kitabu cha Amosi kama sikosei, anasema watu wawili watawezaje kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo yule uliye karibu naye kama anakushawishi, sio kwa sababu yeye ana nguvu sana, ni kwa sababu ndani mwako kuna kitu ambacho kinaendana naye. Haleluya. Tunataka tukitibu hicho kitu ambacho kiko ndani mwako kinacholeta shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja niliwahi kusema, nilisema sentensi moja kwamba vita yako mwanadamu sio shetani. Na kuanzia leo hebu muache kwanza shetani. Tumwache kwanza. Tumwache kwanza, halafu tujishughulikie sisi. Tukiwa salama sisi, tukiona kuna sehemu tutasema sasa huyu ndo shetani. Kwa mfano wewe unatembea, natoa kwa mfano mara nyingi sana. Unatembea una chati, hauangalii njia ukajikwaa. Ukikemea kwa jina la Yesu, maana yake unapeleka shambulizi sehemu ambayo sio sahihi. Takiwa ufahamu wako ufunguke, ujue kwamba natakiwa niache kuchati, niangalie njia, nitembee. Hakuna shetani aliyeko pale. Ikitokea umeacha kuchati na unatembea vizuri ukajikwaa, hapo tunaweza tukasema imetokeaje mpaka nimejikwaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita yako kubwa ipo kati ya wewe uliyezaliwa mara ya pili ulioko ndani na huo mwili uliouvaa. Kwa sababu tukisema wewe hatuongelee mwili wako. Kuna wewe ulioko ndani ambaye siku ya mwisho kuna hukumu iko mbele yako. Wewe unayo vita kati yako wewe ulioko ndani, wewe fulani ambaye siku ukifa tutasema fulani amefanyaje? Hayupo. Kwa hiyo hiyo vita ipo kati ya mtu wa ndani na huo mwili. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tukazaliwa mara ya pili. Tumezaliwa katika roho ili kupewa nguvu za kiroho kuweza kushinda huo mwili. Haleluya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wagalatia kinazungumza vizuri sana, vizuri sana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 kinazungumza vizuri sana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 kinasema hivi: basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaandikia Wagalatia anasema enendeni kwa roho. Wiki iliyopita nilisema ili uweze kushinda majaribu lazima ujie Roho Mtakatifu, si ndio? Sasa roho inayozungumzwa hapa inazungumzwa kuhusu Roho Mtakatifu. Kuhusu nani? Anasema hivi, enendeni kwa roho. Sasa kwa maana nyingine anawaambia hivi, ili muweze kushinda mwili, roho zenu ziongozwe na Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Yaani sijui nikisema, yaani kama vile aliwatenganishia vitu viwili. Aliwatenganishia kati ya miili yao na roho zao. Alafu akasema ili muweze kushinda hiyo miili yenu. Kwa mfano nikisema ili wewe uweze kushinda mwili wako, maana yake nimekutofautishia kukuonyesha kwamba kuna wewe na kuna mwili wako, si ndio? Kwa wewe na mwili wako sio kitu. Nikisema ili uweze kujishinda, maana yake naongelea mtu. Lakini ili uweze kushinda mwili wako, maana yake kuna wewe na kuna mwili wako ambao wewe ulioko ndani unapigana na huo mwili wako. Sasa anasema ili uweze kuushinda mwili, enenda kwa Roho. Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako hutamani ukishindana. Kwa ili hiyo vita uweze kushinda, lazima upate msaada wa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu, anahitaji aina ya ufahamu fulani yule mtu awe nao, ili kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya yule mtu iwe halisi. Na ndio maana kuna watu walipokea nguvu za Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini walipoteza. Lakini bado wakaanguka. Kwa nini? Kwa sababu walijazwa ila hawakuwa na ufahamu wa jinsi ya kumtumia na kumpa nafasi afanye kazi kwenye maisha yao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inazungumza, Biblia inasema kwamba tuenende kwa Roho ili tusizitimize kamwe tamaa za mwili. Sasa inazungumza pale chini, inazungumza kuhusu matunda ya Roho, kwamba yale matunda ya Roho, upendo, fadhili, si utu wema na vitu vingine vyote, yale mambo huwezi kujiamulia kuwa nayo, yale yanasababishwa na Roho Mtakatifu, anayazaa ndani mwako. Hata kama una nia njema, huwezi kufanya jambo jema kama Roho Mtakatifu hajakusaidia. Otherwise utajionyesha. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho anasema hivi, mtu akitoa mali zake na akatoa mwili wake akachoma moto, kama hana upendo. Jiulize swali, unawezaje kutoa mali zako na ukachoma moto mwili wako alafu bado tukasema una upendo? Yesu atusaidie sana. Kumbe ni wema, ila wema halisi unatoka kwa Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Kwa ushindi halisi dhidi ya mwili wako na dhambi zinazokuzinga kwa upesi, lazima usababishwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio maana tukasema siku ile lazima ujae Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa mtu asipojaa Roho Mtakatifu na matunda ya mwili na yenyewe yataanza kuonekana. Uongo. Imetaja pesa ndio? Fisadi, ulafi, uchawi, kuabudu sanamu na mengine yote yataonekana. Yaani hata kama hutaki itatokea tu. Hata kama hutaki. Ni sawa sawa na mtu anasema anakucheka ila muoni anakutukana. Si unaona kitu kimoja kinafanyika hapo? Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni mwema, ila kwa sababu kilichoko ndani mwake sio chema, anakuchekea akigeuka huko anakuzomea kwa kitu kilichoko ndani mwake. Kwa hiyo leo tunataka tuone tukidhibitije hicho kitu kilichoko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuwe washindi dhidi ya kila anguko. Haleluya. Haleluya. Sasa nilisema hivi, shetani sio adui yako. Sio nani? Sijasema usimshambulie. Ila nataka nikupe ufahamu mwingine ili unaposhambulia usishambulie ovyo ovyo. Usishambulie wakati mwingine, jua hapa nishambulie, hapa sio shetani, hapa ni mimi mwenyewe. Kwa usishambulie kila kitu. Haleluya. Haleluya. Shetani huwa anasimama kati ya roho yako na mwili wako. Watu wa sayansi, watu wa chemist, kuna kitu kinaitwa catalyst. Si ndio? Catalyst kazi yake ni kuchochea. Kazi yake ni kufanyaje? Unafanya kitu unataka kifanyike kwa haraka zaidi, unaweka catalyst. Kwa sababu ya nia yako na mambo yako yaliyoko ndani mwako, kwa sababu ya tatizo lililoko ndani mwako ambalo hujawahi kulitibu tangu umempa Yesu maisha yako, shetani anasimama kati yako, anauactivate mwili. Anauactivate. Zamani nilipokuwa mdogo, siku moja nilifanya mistake ambayo huwa nikikumbuka nasema okay, hiki ndio nilikuwa najifunza. Nimeenda kuchota maji nioge. Jioni nifika maji yangu nyumbani, mama akasema maji mpe mdogo wako. Nikakasirika, kwa maji yangu mimi nichote afu mdogo wangu? Yaani kwa nini wakati bomba liko pale, kwa nini sichote maji yake? Mama akasema mpe mtoto hayo maji aoge. Nikampa, nikakasirika. Afu ilikuwa muda wa kula. Mimi sili, nikakasirika, nikaondoka. Mamangu hatania akisema a ni a. Kwa hiyo wakaweka chakula mezani, wakaa, kikaisha. Wakasema hatubakishii mtu chakula kwa sababu hakuna kufanya kazi, hakuna kutafuta hela. Ni ujinga wake mwenyewe, alikasirika. Wakamaliza. Walipomaliza kula, hasira zimeshaisha sasa. Njaa inauma. Njaa inafanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Wameshamaliza, ndo akili inakuja. Yaani, kwani ningekula ingekuwaje? Kwani bomba si ile bwana kuchota maji tu kana nini? Shida ni nini? Na sio kama maji niliyachemsha, maji ni ya baridi. Yaani si ningechota tu ninafungua bomba yanajaa ndio naoga. Kuna tatizo gani? Kwa hiyo kilichofanyika, kwa sababu ndani kulikuwa na hasira, shetani aliactivate tu. Sio kwamba alikuja, alibonyeza button fulani afu akajiondokea zake. Kwa akaichochea, chakula kikaliwa kikaisha, ikashuka volume ile sauti. Nikabaki mimi kama mimi sasa, nikajiona na akili zangu nikajitambua na njaa yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana watu walio kwenye mtego wa kuanguka, kuna level ikifika hawana turning back. Ameshaingia kwenye mtego, hawezi kurudi nyuma tena, ila anasubiri akishatoka pale ndo aende kurekebisha. Kwa nini? Catalyst imeshawekwa. Kwa tunachokifanya, hatutakiwi kumshambulia anayeweka catalyst. Inatakiwa tushambulie tatizo lililopo, ili catalyst hata ikiwekwa inakuta hamna kitu. Si umenielewa? Yesu asifiwe sana. Yaani hasira ulionayo wakati mwingine inakukosesha vitu vya msingi. Kiburi ulichonacho wakati mwingine kinaukosesha vitu vya msingi, na wewe mwenyewe unajua kabisa pale nilikosea. Kukasirika nilikosea, kununa nilikosea. Yaani baada ya pale ndio wewe unajitambua. Nini kilifanyika? Kuna button shetani alibonyeza bila kuchengesha kwenye ile kusudi. Afu anakuacha hewani. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukikimbilia kumshughulikia shetani bila kushughulikia hapa kwenye tatizo, tutakuwa bado hatujatibu. Haleluya. Haleluya. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa mwili umekuwa adui yako? Kwa hiyo tunaanza sasa kuingia kule ndani kwenye somo letu. Umeanza kunielewa sasa kwamba kumbe unapoanguka kwenye majaribu usiseme toka shetani. Kwanza angalia, je, mwili wangu ulihusika au kuna namna nyingine? Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini mwili unafanyika kuwa adui yako? Yaani mwili wako unafanyika kuwa adui yako. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ukiokoka, kinachookoka ni roho yako, sio mwili. Unaelewa eh? Sio mwili. Ili mwili wako ujiunganishe kwenye wokovu, maandiko yanasema hivi, itoeni. Hili sio swala la Roho Mtakatifu, ni wewe unatakiwa utoe. Haleluya. Ni wewe inatakiwa uutoe. Na ndio maana kwenye Ukristo kuna point inaitwa point ya kujikana. Haleluya. Haleluya. Kwamba mwili wako inatakiwa wakati mwingine unauambia. Ukiona mtu amefunga, maana yake anajaribu kuukomandi mwili uelekee kwenye wokovu, hata kama mbinguni wenyewe uendi. Kwa sababu ukiuachaniza, ukiuchekea, unakufanya na wewe usiende. Kwa ili uhakikishe kwamba unaenda, huu mwili uliopewa unatakiwa udhibiti. Na anasema hivi, itoeni miili. Kwa hiyo wewe inatakiwa ufanye maamuzi ya makusudi kwamba nautoa mwili wangu. Haleluya. Haleluya. Usipoutoa mwili wako ukauacha, utafanya kitu kimoja. Utafanya hivi, mstari wa pili unasema hivi, wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Kwa mwili utakachofanya, utaanza kufuatisha namna ya dunia. Si hujaupa maelekezo? Unajua mwili hauwezi kuwa sawa, hauwezi kukaa. Yaani utatafuta kitu cha kufanya. Tafuta kitu cha Kwa sababu haujaukomandi kwa Mungu, utatafuta sehemu nyingine ya kujishughulisha. Kwa sehemu pekee ambayo iko empty, mlango uko wazi, ni dunia. Kwa hiyo mwili utafuatisha namna ya dunia. Ndio maana kuna watu wameokoka, wana dunia inawaendesha. Yaani mambo ya ulimwengu yanawakosesha amani. Haleluya. Haleluya. Sijasema usitafute hela, sijasema usitafute vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha. Ila ninachomaanisha ni kwamba mwili wako kuna pointi inataka ufikie. Umepata, umekosa, Yesu bado ni Bwana. Mwili lazima uitikie, na ndio maana Paulo anasema hivi, mimi ninajua kuwa na vitu, najua kutokuwa na vitu. Ninajua kucheka, ninajua kulia. Kwa hiyo yote yakitokea kwake ni sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa mwili wako ndio unaokufanya mara nyingi sana unamkosea Mungu. Mwili unataka ule vizuri, uvae vizuri. Na wewe una hela, unapataje hela za kula vizuri? Tutafuta mchongo. Tutafuta? Tulisema siku ile mchongo hautakiwi ukiwa umeokoka. Haleluya. Mchongo ufanyaje? Yaani njia za panya hazitakiwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza anasema hivi, wala msifatishe namna ya dunia hii. Asa tunawezaje kutoifatisha? Anasema hivi, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. Sema nia. Yaani sasa nia ndio inakufanya wewe tupime kama umeokoka hujaokoka. Kuna mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, ila nia yake haisemi hivyo. Nia ni eneo la maamuzi yako ya ndani kabisa ambayo hakuna mtu yeyote anayejua. Hata mume wako hajui nia yako wakati mwingine. Hata kama sio mbaya, ila hajui kwa sababu ni ya kwako. Kinachowafanya watu wanapokuwa kwenye nyakati za kujaribiwa kuanguka ni kwa sababu ya nia. Kwa hiyo shetani anapokuja ndani ya mtu anakuja kuiactivate ile nia mbovu. Ile nia mbovu inaamka, inafanya lile jambo. Kwa hiyo anasema hivi, ili usiweze kuifuatisha namna ya dunia, ugeuzwe nia yako. Sio ugeuzwe, ugeuzwe kwa kufanywa upya. Haleluya. Kwa hiyo mtu akiokoka nia yake inageuzwa. Nia yake sawa, Mfalme Sauli anatafuta punda wa alikutana mtumishi wa Bwana Nabii Samueli, akamwambia nenda sehemu fulani utawakuta, lakini kabla hujafika kwa punda waliko utakutana na manabii wanatabiri. Ukutana nao tu, roho ya Bwana itashuka juu yako na wewe utaanza kufanyaje? Utaanza kutabiri. Alipokutana nao, maandiko yanasema hivi, aliposhukiwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akafanywa kuwa mtu mwingine, akabadilishwa. Akafanyaje? Kwa hiyo Sauli aliyekuwa kabla ya kukutana na wale watu ni tofauti na Sauli aliyekuwepo baada ya kukutana na wale watu. Hatutegemei kuwa Mkristo mwenye nia ya zamani. Haleluya. Haleluya. Sasa nilizungumza nikasema, shetani aliwezaje kuwa shetani? Okay, kabla ya kuwa shetani alikuwa nani? Lucifer, si ndio? Kabla hajapata ubatizo mpya wa kuitwa shetani. Kwa sababu tumejua alibatizwa baada ya kufanya uasi, si ndio? Aliwezaje kuwa muasi? Ngoja nikwambie kitu ambacho kitakusaidia sana. Aliwezaje kuwa muasi? Kitabu cha Ezekieli. Ngoja tupaelewe hapo alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ezekieli sura ya 28 nadhani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutaka tuangalie jambo la msingi sana kwamba shetani aliwezaje kuwa shetani, kwa sababu kilichomfanya awe shetani hakuwepo shetani mwingine aliyembadilisha. Kwa hiyo kama kujaribiwa angeulizwa na Mungu, we kwa nini? Asingesema oh, kuna shetani alinipitia. Hakukuwa kuna shetani. Ezekieli sura ya 28 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Anasema hivi: ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukisoma hii sura 28 inaelezea picha yale ambayo shetani aliyafanya, kilichofanya ni unabii. Haleluya. Unajaribu kufunua kile chanzo cha anguko la shetani. Maandiko yanasema hivi: ulikuwa mkamilifu tangu siku uliyoumbwa mpaka uovu ulipoonekana ndani. Yaani uovu wa shetani haukutokea nje, ulitokea ndani. Je, Mungu alimuumbia uovu? Tunajiuliza sasa jamani. Tunajiuliza kwamba shetani umeumbwa, je, Mungu aliweka ka element ka uovu? Mungu hakuweka uovu ndani ya shetani, ila shetani aliutengeneza kwa nia yake ya kutaka kuwa kama Mungu. Kwa hiyo ndani mwake nia yake, alikuwa na nia mbaya, alikuwa na nia mbovu ya kumfanyia Mungu mapinduzi, ya kumpindua Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Kwa ule uovu ukajitengeneza ndani yake. Nia, nazungumza kwa habari ya nia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwamba nia ya mtu ndio inayompelekea wakati mwingine kuanguka kwenye tanzi na mitego ya adui. Kwa hiyo shetani anakuja kuactivate nia yako, kuipa nguvu nia yako ya uovu. Na ndio maana unapofanya unagundua kwamba umekosea. Kwa nini? Kwa sababu nyuma kulikuwa na backup ya muovu. Lakini tatizo sio muovu, tatizo ni nia yako. Kama Yusufu angekuwa na nia mbovu ndani mwake, angezini na mke wa Potifa. Yaani kwa maana nyingine, mtu ambaye nia imegeuzwa, imefanywa upya, hakuna sehemu ambapo yeye anadhani ni mtego. Kila sehemu anaweza akatoka. Kuna mambo yanakushinda wewe, wengine wanayaweza. Kinachowafanya wayaweze ni kwa sababu nia zenu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Warumi anazungumza anasema, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, ili tusiweze kuifuatisha namna ya dunia. Kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, leo sitazungumza mambo mengi sana, nataka nikupe jambo la msingi ambalo ukilielewa litakupa hatua. Haleluya. Hata unapoomba ujue uombaje ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko nia ambayo ndani ya mtu inaweza ikamfanya akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini mwili unafanyika kuwa adui? Ni kwa sababu wenyewe unafatisha namna ya dunia. Nimesema mwili wako usipoukomandi, usipouambia, usipoutoa kwa Mungu, utakusumbua tu. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ukimtambua kwenye maisha yako huwa anajionyesha zaidi. Simuelewa? Yaani ukitambua kwamba hakika huyu ni Bwana, huwa anasema yes, nipo hapa, mimi ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndivyo Mungu anafanya. Yaani ukimtambua huwa anajitambulisha zaidi kwenye maisha yako. Na ndio maana nakwambia wewe ridhika. Ukiridhika haimaanishi kwamba hutaki vitu vingine. Ila kuridhika maana ni kwamba Bwana ukinipa zaidi sawa, usiponipa zaidi hata hapa bado wewe ni mwema. Ili ujiepushe na tanzi. Maana maandiko yanasema hivi mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali mengi huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa zisizo na maana. Biblia inasema kwamba hazina maana, kwa maana nyingine hizo hazina ulazima, hazina sababu. Ni wewe umejichomeka mwenyewe. Wanaotamani kuwa na mali mengi.
Huangukia katika tamaa na tanzi. Tanzi ni nini? Kama unavyoenda kumtegea ndege pale, ananasa. Ile tanzi huwa unaitengeneza mwenyewe kwa sababu ya tamaa ya kuwa na mali nyingi. Haleluya. Sio kasema kwa tusiwe na mali. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba kuwa na mali sio tatizo. Ila ukiitamani, na usipofuata utaratibu ambao Mungu amekuruhusu upitie, itakuingiza kwenye tanzi. Itakuingiza kwenye nini? Tabia ya tanzi, ukienda na kunasa, ukisema urudi nyuma na kunasa. Yaani sasa unakuwa tayari umeshaingia kwenye kikaango. Ukisema nitokee mbele kwa mbele, umenasa. Ukirudi nyuma, kimsingi ulijiingiza kwenye tanzi. Yesu atusaidie sana. Anasema hivi, maana shina la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Kuna watu wanauana huko ni fedha zile, sio kwa sababu eti wana nguvu sana za kuua wenzao, ni fedha. Kanisa hatutakiwi kuingia kwenye mtego huu. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana jamani. Kwa hiyo utagundua mambo niliyozungumza yote hapa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Shetani hivyo vitu hata hakuja kuwekea, ni wewe mwenyewe utengeneza ndani mwako. Ni wewe mwenyewe tu na tamaa zako. Ni wewe mwenyewe na kiburi chako. Ni wewe mwenyewe. Yaani ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine mwambie Mungu nisaidie kiburi kiondoke ndani yangu. Ni wewe mwenyewe, wala sio kukemea toka kiburi ndani yangu. Wewe mwenyewe. Na vinafanikiwa kuwa ndani mwako kwa sababu haujautoa mwili wako. Ndio nimesema zoezi la kuutoa unalifanya wewe. Mchungaji hawezi kulifanya kwa ajili yako. Kila mtu anautoa mwili wake kwa ajili ya Kristo. Kila mtu. Hakuna wokovu wa kanisa, sawa jamani? Hakuna wokovu wa nini? Wokovu ni wa mtu. Kwa hiyo wewe utakao ukae sema leo nautoa mwili wangu kabisa, kuanzia leo nautoa mwili wangu, nautoa mwili wangu. Mungu nisaidie, nautoa mwili wangu kwako. Sitafanya mambo mabaya, nautoa mwili wangu kwako. Haleluya. Haleluya. Ukiweza kufanikiwa kutoa mwili wako, manake automatically utashinda kiburi cha uzima, utashinda tamaa ya macho, utashinda tamaa ya mwili, na nia yako itageuzwa ndani mwako, utamfanania Kristo. Utamfanania nani? Kristo. Kristo hakuwa na ila ndani mwake. Alikuwa safi, hana shida. Yaani japokuwa watu walimsokomeza maneno mengi, alikuwa safi. Mungu anatamani tumfananie Kristo. Nimekuambia kwamba wokovu unaupokea siku moja, ila unakuwa kila siku itwapo leo. Kwa leo tumeongeza kitu kingine kwenye maisha yetu kwamba tunatakiwa tugeuze nia zetu. Jaribu linapokuja wakati mwingine likikuta nia yako ni ovu, lazima likubebe. Lazima lifanyeje? Unajua nia ya Yusufu ingekuwa ni ovu. Hivi unaelewa nini kinatokea pale? Tunasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Mbuzi amefia buchani. Tunakatakata tunaweka tunapika supu. Si unaelewa eh? Kwa hiyo nia ilimuokoa Yusufu pale. Yusufu akukemea, shindwa mke wa Potifa, toka. Nia. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Nia yako hakikisha imegeuzwa. Inasema hivi, igeuzwe nia zenu mfanywe upya. Kuwa mpya, hatutegemei kuona tabia yoyote iliyokuwa mwanzoni kabla hujaokoka. Hakuna maana ya kusema umegeuzwa kama bado kuna tabia ya zamani. Unanielewa? Yaani hakuna haja ya kusema nimegeuzwa nia kama bado ulikuwa hujakuwa ulikuwa muongo na sasa bado ni muongo. Hapo hujageuzwa. Yesu atusaidie sana jamani. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuzigeuza nia zetu. Na swala kugeuza nia, sitaki nikuombee geuzwa nia, geuzwa nia wewe. Maana Biblia inasema itoeni na mimi na mwili wangu natakiwa niutoe. Yaani nianze kutoa wangu niutoe na wako. Hiyo kazi ni ngumu. Yesu atusaidie sana. Kila mtu anayo nafasi ya kutoa mwili wake kwa Kristo.
Na kufanya nia yake igeuzwe ili tusiangukie katika tanzu na majaribu yasiyo na maana. Haleluya. Haleluya. Tusiangukie katika tanzu na majaribu yasiyo, Biblia inasema yasiyo na maana. Unajua maana kusema yasiyo na maana? Ushakumwambia mtu au jamaa anaongea maneno yasiyo na maana. Unajua maana yake? Yaani hafikiria anachokiongea. Haki make sense. Ndio maana hakina nini? Majaribu yasiyo na maana ile ambayo yani tukikuangalia hivi ilikuwaje? Na mwenyewe unashangaa unasema sielewi ilikuwaje. Yaani unajishangaa, yaani imekuwaje nimeanguka, yaani ilikuwaje nikaangukia hapa? Huelewi ilikuwaje. Haina maana, haina sababu. Yaani ni kitu ambacho umejikuta haukielewi kilikuwaje, na ukiangalia uwezo ukishinda ulikuwa nacho. Kilichokufanya uanguke nia chako. Unajua nia iko hivi, ni kama kitu fulani ambacho kinatoa mwanga. Kinatoa mwanga? Kwa kikizima hivi unaweza kusema, ah, hivi nimefanyaje? Kiwaka hivi. Sema, ila nimempiga. Yaani ndani mwako unakuwa na kikiwaka. Unasema kwa kweli we nimefanikiwa. Kikizima unasema ila kweli sijafanya vizuri. Sijafanya? Kila mtu anapitia wakati fulani, kuna hivyo vitu vinatokea ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili tuweze kuvishinda tunahitaji kugeuzwa nia. Bwana Yesu sana. Lakini jambo la msingi ni kuutoa mwili wako kwa Kristo. Kuutoa mwili wako kwa nani? Ukisema kwani Mungu anaangalia mwili, si anaangalia roho? Utajikuta jehanamu wewe na mwili wako na roho yako ambao ulisema imeokoka. Huu mwili hauniwazii mema. Sema huu mwili wangu. Uguse kabisa mwili wangu hauniwazii mema. Nakwambia mimi haukuwazii mema. Haukuwazii? Wenyewe unataka hapo kufurahi, ule vizuri nini. Yaani ukisema tunakula kila siku, mpaka vinyoyo vinasimama hivi safi. Tunafunga saa 2 asubuhi njaa inaanza kuuma. Unafikiri roho njaa inauma kwenye roho? Mwili. Mwili ushaelewa kwamba leo nimebananishwa, napeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ili uweze kudhibiti ile nia inayokuambia uache tu utafunga hata kesho jamani, kwani wiki ijayo kuna maombi ya kanisa utaunganisha. Kwa hiyo usifunge funge sasa hivi, subiri tukitangaza maombi ya siku 3, yaani unakupangia na ratiba fulani hivi, unasema lazima mwili ufundishe kucontrol. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu William alifunga siku ya sikukuu. Yaani siku napika pilau, unasema mimi namtafuta Bwana. Sio kwa sababu anataka kujionyesha, anaufundisha mwili wake kwamba haya mambo ya dunia wakati mwingine hayana maana. Haleluya. Haleluya. Kimsingi ukiutesa mwili wako huwezi kupata hasara yoyote. Utakufa, utauacha. Tena kaburini tutaufukia basi. Tutasema buriani. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana jamani. Ukamate mwili wako control. Uambie wakati mwingine, wewe mwili sikiliza. Kesho nafunga. Swala donda la tumbo kesho hatuli. Kesho uma utakavyouma, hilo swala liko nje ya uwezo wangu. Sitalishughulikia. Alafu uone kama utauma. Unajua mwili unaelewa eh? Unaelewa eh? Unauambia, unakusikiliza. Utapofanikiwa mara ya kwanza, nia inaanza kugeuka. Mara ya pili, mara ya tatu ugundua kwamba inawezekanaga siku zote. Kuanzia pale unakuwa mshindi. Haleluya. Haleluya. Kwa usikubali majaribu ya kuangusha kwa sababu ya nia yako. Yaani ukianguka jua ni wewe mwenyewe, usimsingizie shetani. Sasa kwa nini uanguke wewe mwenyewe? Yaani bora shetani ahusike. Yaani mimi mwenyewe nijiangushe, sikubali. Yesu atusaidie sana.
Usikubali kuangushwa na nia yako, usikubali kuangushwa na mwili wako. Mwili wako hauna sehemu yoyote katika ufalme wa Mungu. Yaani huo uache, utese, unyanyase mpaka kieleweke. Na kadri unavyoutesa mwili wako, unaikuza na kuinenepesha roho yako. Ndio maana Paulo anasema hivi, japokuwa utu wetu wa nje unafanyaje? Utu wetu wa ndani unafanywa siku kwa, yaani kuna kama tunaona kamechoka, ila ndani ni giant. Ndani ni nani? Ni Goliati fulani hivi limejaa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu sisi si juu ya damu na hata ungekuwa na nguvu kiasi gani, Delila atakuangusha tu. Muulize Samsoni. Wewe unajua Samsoni hakuwa ameokoka. Hivi unafahamu hiyo? Yaani Mungu alimchagua tu. Kwa sababu kuokoka actually ni maamuzi ya mtu binafsi, si ndio? Kwa yeye alizaliwa yani ana kipaji hicho cha kuwa na nguvu. Kwa hiyo Mungu tu alimchukua tu tangu mtoto ajielewi. Kwa akakua, na kwa sababu kilichofanya awe na nguvu ni nywele, hakuwa na shida, ni kitu ni nywele kwa kichwani tu. Nguvu. Lakini zilipoota nywele zikarudi. Kwa yeye alikuwa na upako ulio nje tu. Na nguvu zake zote Kadelila, kwa mwanamke kadogo tu kwa kawaida, kalimkamata. Nia. Haleluya. Kwa Samsoni wakati amekaa pale anajibishana na Delila, alikuwa anajua anachokifanya. Na ndio maana alikuwa anadanganya. Oh, mimi ukinifunga na kamba, anajua hapa hamna, hii haiwezi kufanya kazi. Ila kadi anavyoendelea, nia yake inavutwa. Haijageuzwa. Yaani yule alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Alikuwa ana siri tu anayejua, ila sio kama ameokoka. Ana siri tu anayejua. Kuitunza ile siri inahitaji mtu ageuze nia. Akasema, na wote aliposema tunajua nini kilitokea. Alitumia experience, anasema kwamba akainuka akajinyosha kama siku zote, kama akagundua nguvu hamna, akasema nimekwisha. Haleluya. Yesu amsaidie sana. Nia yako hakikisha imegeuzwa kumwelekea Kristo. Hili ndio ni ombi lako kwamba Mungu geuza nia yangu. Kuna mambo Mungu yananishinda. Unajua iko hivi, ukimwendea Mungu usijifanye kwamba Mungu hajui mambo yako. Anasema hivi, Mithali, afichaye dhambi zake hata bali aungamaye na kuziacha atapata. Je, unaweza kumficha Mungu? Mungu si anaona kila mahali. Lakini Mungu kuna mambo anatemu kwamba umemficha kwa wewe kuashumu kwamba hajui. Mungu anajua tu jamani. Yaani una generalize concept ya uovu kwamba basi sasa wote si ni wenye dhambi. Ukienda mbele za Mungu jieleze, Mungu anakujua vizuri kabisa. Mwambie Bwana, hivi unavyoniona mimi ndivyo nilivyo. Nia yangu haijageuzwa. Natamani nikupendeze ila nashindwa. Mungu nisaidie. Haleluya. Mungu nisaidie hivi nilivyo. Yaani mimi nisipokuwa na wewe Mungu, mimi ni muovu kupita waovu wote. Nakuja kwako, geuza nia yangu. Natamani ugeuze nia yangu. Geuza nia yangu. Mungu ataanza kufanya transformation kwenye maisha yako. Utaanza kuona mambo yanabadilika. Lakini usipotaka kugeuzwa nia, utabaki kuwa vile vile ulivyo. Kila jambo litakuwa linakushinda kwa sababu nia yako ina support mawazo ya shetani. Haleluya. Natamani mchana wa leo tukamuombe Mungu. Hakuna mtu atakaye kuombea, nataka ukamuombe Mungu ageuze nia yako. Mambo mengi yanakuangusha kwa sababu ya nia. Tamaa ya mwili inainuka, tamaa ya macho inainuka, kiburi cha uzima kinainuka. Kwa sababu ya nini? Nia ovu. Tumekaa humu ndani, kuna watu wana nia tofauti na za watu wengine. Wamo. Kwa hiyo mwambie Mungu, hata kama nikuja hapa na nia fulani, lakini leo nimekutana na neno lako, naomba Mungu nisaidie nia yangu ibadilike. Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Naomba usimame.